Kwa jina naitwa Hance Duncan Mwalyego, ni mwalimu katika shule ya msingi Msua, halmashauri ya manispaa Sumbawanga, mkoani Rukwa. Leo nataka niwaambie Watanzania na walimu wote nchini kwamba wote wale waliosema Rukwa, wale wote ni wachumia tumbo. Wamekuwa vipofu kwa sababu ya rushwa, na watu wanajivuna kwa sababu ya pesa zetu sisi walimu. Mimi uhalali wa kuliongea lile kwenye vyombo vya habari ni katiba. Uhalali ule nimepewa na katiba ya CWT, kwa maana ya Chama cha Walimu Tanzania, kwenye maeneo yafuatayo. Kwenye ibara ya 7 ibara ndogo ya 2 F inataja wajibu wangu mimi mwanachama kamili ni kujua haki zangu. Moja ya kujua haki zangu, miongoni mwa haki zangu mimi kama mwanachama ni kuhoji na kuchukua hatua juu ya mambo yanayoendelea ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Pia ni kujua kuwa kina mapato, kujua kwa undani mapato na matumizi yake, kwa sababu nakatwa 2% ya mshahara wangu. Hiyo uhalali wangu mimi upo kwenye vifungu hivyo. Lakini kwa nini nilizungumza pale? Lengo kubwa la kuzungumza maeneo yale liko wazi. Hivi jirani, ndugu waandishi wa habari, mmeona kwenye magazeti, mmeona TAKUKURU walivyoshughulika, mmeona mahakama wanavyoendelea na kesi. Hivi ninavyozungumzia leo tarehe 12, kesho tarehe 13, katibu mkuu wa chama cha walimu anakwenda kuhudhuria mahakamani pamoja na mweka hazina anakwenda wa taifa, anakwenda kuhudhuria mahakamani. Hawa watu wamekiuka kanuni zetu za Chama cha Walimu Tanzania, ibara ya 6, ya 7 na 12 inaeleza wazi mtumishi, narudia hapo pazuri sana, mtumishi wa chama cha walimu endapo akiwa na kosa la jinai anapumzika madaraka yake kupisha uchunguzi, lakini atalipwa nusu mshahara hadi shauri yake litakapokuwa limekwisha wapi? Mahakamani. Lakini niwaeleze tu, katiba ya chama cha walimu Tanzania ibara ya 30 A inaotaja watumishi wa chama cha walimu ambao ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wanachama wengine, waajiriwa wengine ambao ni wanachama ndani ya taasisi hii ya chama cha walimu. Sasa hawa watu imekuwa ni taharuki. Wamepelekwa mahakamani, lakini mpaka muda huu unaozungumzia wanakwenda kesho mahakamani huku wakiwa wanatokea ofisini. Tafsiri yake ni nyepesi tu kwamba watatumia rasilimali fedha ya walimu hawa hawa, miongoni mwa fedha zinazoenda kutumika ni pamoja na 2% yangu ya pesa zake. Sasa kinaniuma mimi, amehukumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni uchepushaji wa pesa, lakini kosa la pili ni matumizi mabaya ya madaraka. Lakini mpaka muda huu wanaendelea kutumia pesa za walimu ambazo ni kinyume na taratibu na kanuni zetu za nchi, kwa maana ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katiba yetu sisi ya chama cha walimu, lakini pia na kanuni zetu kwenye ibara ya 6, 7 na 12. Kwa hiyo nilikuwa naomba waandishi wa habari wa Tanzania na walimu kwa ujumla, wenyewe wasinitoe mimi kwenye reli, waendelee kufanya yafuatayo, na niwaombeni ninyi. Rukwa wamekosea. Hii sasa ndio niwaelezeni udhaifu wa chama cha walimu. Kwenye press release yangu nimeeleza kwamba kuna udhaifu wa rushwa. Hayo sasa ndio madhara makubwa ya rushwa, kuajiri watu ambao wanashindwa kutafsiri sheria za chama.